Ningependa kujua meza ipi inataka kuanza kwa kutoa maono, mchango au mapendekezo kwa presentation ambayo nani Method pale, meza ile pale inaanza kule. So just put your hands up. So that's the first table kule mwisho, Method kule mwisho, and then here. So presenters wangu, kazi mtakuwa mnapokea maswali na mtakuwa mnasikiliza. So yes.
Asante sana.
Alafu samahani, ukiwa unaongea please jitambulishe jina, taasisi au shirika unayotokea, alafu straight to the question to keep time kwa sababu hatuna muda sana. Thank you.
Asante. Naitwa Mengo Chikoma, natokea taasisi inaitwa Agriculture, Nutrition and Empowerment. Tuko hapa Dodoma. Nimefurahi kuwa wa kwanza maana wengine wanaweza karudia pointi zangu. Okay, sisi kama group hapa tumekuwa na discussion ambayo kikubwa tumeona cha kwanza kuna umuhimu wa kutoa elimu ya masuala haya ya mabadiliko kuanzia lika la chini kabisa, kwa sababu hii elimu haijafika kwa watu wengi. Yaani tukisema lika la chini maana yake watoto waanze kupewa hii elimu mapema. Lakini pia hii itasaidia kutatua changamoto za kifikra kuelekea changamoto ambazo zinaweza zikapelekea kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo watu watakuwa na fikra ya kinifu wakipewa elimu kwa mapema. Lakini pia itasaidia kutatua zile changamoto ambazo zimeacha kundi kubwa kukosa uelewa wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini mwenzangu mwingine akasema, je, tunawezaje kuyapima mabadiliko haya na uhalisia? Kwa lazima kiwepo kigezo cha kupima mabadiliko haya na uhalisia katika kazi zetu na kutumia njia sahihi ambazo zitakuwa endelevu. Kwa mfano matumizi ya jua, upepo na vitu vingine ambavyo ni vya uhalisia. Lakini pia mwingine akasema elimu hii iwe sahihi kwa watu sahihi. Mwenzangu hapa tena akaongeza pointi ya msingi akasema, je, tunawezaje kupima uendelevu? Maana yake je, tunatumia njia sahihi kama nchi na njia zitakazofaa na ni kwa kiasi gani? Yaani kwamba tukiamua tunasema hizi ndo njia zetu sahihi za kufanya uendelevu, tuwe na kiwango kikubwa cha kupima ni kwa rahisi kiasi gani. Na pointi yetu ya mwisho ilikuwa ni uwajibikaji, uwazi na ukweli kwenye matumizi ya fedha katika kutatua mabadiliko ya tabia ya nchi. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Meza inayofuata Method, meza ile pale, hii hapa pale katikati, ile madam pale. Alafu kama una swali kwa presenter yoyote, naomba tu uwe direct kwamba inaenda kwa Repoa au TAMISEMI au NEMC. Asante.
Okay, asante. Habari za asubuhi. Kwa majina mimi ninaitwa Rehema Ulimboka, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, idara ya biology, and my area of specification is biodiversity conservation. So when we talk about this, this is home. Lakini tulichojadili hapa na wenzangu tukasema in summary ya watu wote watatu presenters, cha kwanza tukawa very shocked in the speed that have been presented by the first presenter ya destruction of the natural resources and the way maybe we do work and to it to make it sustainable. So the destruction is in a high speed. Tukawa pia tunafikiri sasa maybe all of the three presenters wamejaribu kuonyesha enablers, lakini enabler ambayo sisi tumeona maybe ipewe kipaumbele sana na hasa na serikali na sisi pia wadau, isiwe kufikiria kuhusu fedha kwamba fedha hakuna. Tukasema cha kwanza kiwe ni awareness kwamba someone cannot conserve and protect something he or she doesn't know the value of it. So maybe let's invest on education, awareness to people so that they know what they are conserving. Thinking that mtu wa TAMISEMI amesema hapa kwamba kuna juhudi za serikali za kufanya miti 1,500,000 kwa kila halmashauri. Tukawaza sisi wote kwa umri wetu hapa miti ilikuwa inapandwa toka tunasoma, unaenda na kidumu na maji.
Lakini ile miti iko wapi? How sustainable hiyo miti iko? Tunaweza tukawa na idadi ya miti lakini haipo yani. So we thought the first investment be on awareness. Cha tatu tukasema pia utekelezaji wa sera tulizojiwekea hauko, like we are not so much serious. Yani kwamba we just speak and then the follow up and implementation is not really critical. Namba 4 tukasema tunaona pia kuna poor coordinations ya kutoka kwenye serikali na institution zake zote ili kuhakikisha hii agenda inafanyiwa kazi kwa ukubwa huo. Namba 5 tukasema the impact of climate change in terms of gender based is not clearly stated. Maybe tukifanya hivyo inaweza ikatusaidia, lakini tukasema pia based on the localities, maybe we can say urban people and rural. Zamani sana we were investing on rural people, forgetting that people in urban, they are also part and parcel of environment and climate issues. Thinking of the presenter wa NEMC akasema mambo ya viatu, mambo ya nguo. Hapo tukajiuliza serikali yenyewe si ndio inaruhusu mambo ya importation? Kwa kumbe inaweza ikahakikisha ina ban out importations za vitu ambavyo tunafikiri hatuvihitaji anymore, and then tuweke pia hiyo policy. Ndio maana tukasema pale kwamba kusimamia policy. Kwamba kama hatutaki mamitumba yawe mengi, basi tuwaambie watu wetu, people wataelewa. Lakini tukisema kwamba watu wananunua nyingi, si zipo, it is available, so we can go and buy. Cha mwisho tukasema availability of data into specific zinazoonyesha wapi tumefanikiwa sana na wapi tumefeli sana ili tuweze kujipima. Asanteni.
Asante sana madam. Meza inayofuata naona nihamie kwanza upande huu maana itakuwa tuna wape hao kwanza. Ile meza nishawaona lakini tutarudia. Itaonekana tuna upendeleo.
Naam, asante. Kwa majina naitwa Ferdinand Sylvester Nyamonge, natokea shirika la Habari Conservation ambao kwa kifupi tu pia ni wanufaika wa ruzuku kutoka mfuko wa misitu Tanzania chini ya maliasili. Tunatekeleza mradi wetu hapa kwenye jiji la Dodoma. Tuna hekari 25 eneo la Chimwaga ambao tumepewa na jiji kwa ajili ya kutengeneza misitu. Kwa haraka haraka niende labda nizungumzie kwenye hili swala ambalo tulikuwa tukizungumzia. Kuna changamoto ambazo tumekuwa zimekuwepo. Miongoni mwa changamoto labda nitaenda direct pia kwa Madam Felista. Wamezungumzia kwamba mfano kuna halmashauri ambazo zimepewa target ya kupanda miti kadhaa, lakini yeye mwenyewe amekiri kuwa kwamba kuna baadhi ya halmashauri hazimiti target ya ile miti ambayo wamepewa kupanda. Je, wao kama wao wana mikakati ipi ambayo wanahakikisha kufuatilia ile miti? Okay, labda mliambiwa mpande miti kadhaa, hamjafikisha. Kuna adhabu yoyote hizo halmashauri zinapewa au wanapita tu wanaenda awamu nyingine? Kwa hiyo hapa pia tumeona pia kuna unseriousness pia ipo kwa serikali wao wenyewe. Hili swala la mabadiliko ya tabia nchi hawajalipa kipaumbele kama inavyotakiwa. Lakini pia tukaona pia kuna swala la umaskini. Okay, unaweza kwenda kwenye vijiji vingine unakuta mtu mfano ukataji wa mkaa, mtu mkaa ndio nani yake ya uchumi. Sasa huyu mtu ambaye anayetegemea ukataji wa mkaa kama chanzo chake cha uchumi, tunamuelimisha vipi, tunamsaidia vipi ili tumtoe kule kwenye kukata mkaa ili kuweza kusevu mazingira. Lakini pia kitu kingine tumesema kuna budget insufficient. Hakuna budget za kutosha katika kukabiliana na masuala ya mazingira. Haya, tuende kwenye nini kifanyike. Lazima tuwe na mikakati stahiki ya kuhakikisha tunakabiliana na masuala ya mabadiliko ya mazingira. Mfano, mimi naweza nikawatolea, sisi tumekuwa tukipanda miti kwenye mashule. Tukaona kwamba mfano kupanda mti peke yake hakutoshi. Unavopanda ule mti sawa umeupanda, je, una mkakati upi katika kuhakikisha ule mti unakuwa? Sisi tukaja na mkakati mmoja kwenye shirika letu. Tumepanda miti kwenye, mfano tulipanda miti kwenye shule ya Bwigiri iko wilaya ya Chamwino. Tunachokifanya tukipanda miti shuleni, let's say tumepanda miti 200. Ile miti tunakabidhi wanafunzi. Tunahakikisha kwamba at least miti miaka 3 mpaka 4. Tunaanza wanafunzi wa darasa la 3. Kila mwanafunzi tunamkabidhi mti mmoja.
Kwa maana ya kwamba make sure alau kwa wiki unamwagilia mti mara mbili. Na tumekuwa tukifanya follow up kwenye zile shule kuhakikisha je, ile miti tuliyoipanda inakuwa. Huo ndio kwa mkakati huo. Lakini pia tuna changamoto moja. Mfano sisi kwenye mradi wetu, mradi ambao tunautekeleza huu wa mfuko wa misitu, tuliona changamoto moja. Mfano sisi tumeomba ruzuku, ile ruzuku tumepewa ruzuku ya miaka miwili. Eneo halmashauri wametupa kwa mkataba wa miaka 3. Na ile eneo tunatakiwa tutengeneze msitu. Just imagine, unaweza kutengeneza msitu kwa miaka miwili au miaka 3. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hawa watu wamekuwa wanatoa hizi ruzuku kwa taasisi mbalimbali. Mfano sisi leo tumepewa hiyo bajeti kwa ajili ya kutengeneza msitu mwaka mmoja. Tukasema, tukawaambia hawa watu wa wizara, hii bajeti yenu haiwezi kutosha kutupatia sisi tutengeneze msitu kwa miaka miwili. Hasa mnatupa kwa miaka miwili tutengeneze msitu, mwakani mmeenda kwa watu wengine. Kwa nini msiwekeze kwenye taasisi moja? Let's say tunaingia na mkataba na nyie taasisi, labda taasisi hii tunaingia na nyie mkataba wa miaka 10. Tutakuwa tunawafandi kila mwaka ili muweze baada ya miaka 10 ndio mturudishie ile eneo likiwa limeshakamilika msitu kamili, at least unaweza ukaona kitu ambacho kiko vizuri. Kuliko leo mmetusupport sisi, kesho mnasupport wengine, kesho kutwa wengine. Kwa miaka 10 mmesupport NGOs 10 kutengeneza misitu, ukifuatilia kule nyuma hakuna kilichofanyika. Lakini ukienda na mtu mmoja kwa miaka 10 akakupa ule msitu, at least utakuwa na kitu ambacho kinaonekana. Asante.
Asante sana, asante. Na hapa meza ile pale mwisho kwa sasa, then tutaanza na nyie the second round. Yeah, ile pale. Please be brief and short, yani we are out of time. Naomba tafadhali.
Sawa, naitwa Mr. Joseph Mwagama, natoka Agriculture, Nutrition and Empowerment. Tunajihusisha na masuala ya lishe kwa rika bare na wamama na kina baba. Sisi katika meza yetu tumezungumza mambo machache, lakini mojawapo tumeona watu wa TAMISEMI na NEMC hamjazungumzia haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Je, yanatugusa watu wote equally au yana utofauti katika ajenda zetu, kwa maana kwamba wanawake na wanaume wapi wanakuwa affected sana? Swala lingine tumeona pia kuna meza hapa wenzetu walizungumzia swala la fedha, kwamba kweli kama hatuna fedha ina maana je, hatuwezi kuondoka kwenye yani hatuwezi kuepukana katika kipindi hichi cha tabia ya nchi, kitu ambacho sio kweli. Tutafute plan B yoyote ya kuweza kutokomeza hii situation, kwamba pesa isiwe sababu. Tumeona hapo sekta zote, TAMISEMI, NEMC, wote mnazungumzia pesa pesa. So what is plan B now? Tutafute plan B ya kufika malengo haya au kufanikisha tatizo hili. Kitu kingine tumeona wanawake kwa upande wetu sisi ndio wanakuwa wana changamoto sana kubwa. Kwa mfano kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi. Je, kipindupindu kinatokea sana wakati gani? Kwa hiyo naomba tuangalie, serikali tunaomba muangalie sana sana kipindi gani kinatokea kipindupindu. Ndio hapo mabadiliko ya tabia ya nchi pia tumezungumzia hilo. Pia tumeona hamjazungumzia swala la watoto au wanafunzi wanakuwa wanaafektika kivipi wanaafektika, hamjazungumzia kabisa. Tunaomba muangalie magrupu ambayo yanakuwa covered au yanakuwa affected sana katika hii tabia ya nchi.
Asante.
Pia swala lingine
La mwisho.
tumeona pale watu wa TAMISEMI wenyewe wanakiri, wanasema watu hawana knowledge au hawana uelewa. Hicho kitu kweli jamani, TAMISEMI, serikali mnasema watu hawana uelewa, wakati hiyo ni malengo yenu kabisa ya kazi yenu, kwamba nyinyi kwa mwaka mmepanga namna gani mwafikie watu wote wa Tanzania. Sasa nyinyi mkisema watu hawana uelewa, nadhani sisi pia tutakuwa tunawashangaa.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Naomba niwapongeze meza yenu, mmejitahidi sana kuangalia the future of Tanzania. Kaka, hiyo ni hot issue kwa sababu lazima tuende, ni very hot. Yani utakosa amani kabisa usiposema. Naomba mpe mic tafadhali.
Asante. Mimi ni fupi sana. Jina langu ni Jamal Adam, katibu wa wazazi CCM wilaya ya Dodoma mjini. Kwa upande wa TAMISEMI, tunafahamu upangaji wa budget unaanzia level ya chini kabisa.
Tuna maafisa mazingira kwenye halmashauri zetu, wajibu wao ni upi kuondosha tatizo la hii tabia nini, uharibifu wa tabia nchi? Asante.
Asante sana jamaa. Yes, tutarudi, naomba kwanza turudi kwenye presenters afu tunarudi, lakini tukiwa tunaendelea tusisahau theme. Theme is shaping Tanzania's future, navigating choices, challenges and enablers for climate resilient development. Kwa hiyo tunaangalia masuala kama taifa, sio mashirika binafsi. Back to you, Nice, tuanze na TAMISEMI. Maswali mengi yamekuja kwako.
Asante. Nitaanza na swali la Mr. Nyamoge. Mr. Nyamoge yeye ameuliza kuna baadhi ya halmashauri hazitimizi lengo la upandaji miti ambao ni miti 1,500,000 kwa mwaka. Je, sisi kama sisi tunazifanyaje hizi halmashauri? Kwanza kabisa nipende kumtaarifu kwamba huyu Mr. Nyamoge, halmashauri kwa sasa nyingi nyingi zinatekeleza hizi agizo na linazitekelezaje? Kwanza kuna hawa wakala wa huduma za misitu, kwa sababu ukiangalia bajeti za halmashauri zinakuwa ndogo. Kwa hiyo kuna hawa mawakala wa huduma za misitu Tanzania ambako wamesambaa katika kila halmashauri. Kwa hiyo wale maafisa misitu wa wilaya pamoja na maafisa mazingira huwa wanashirikiana katika kutimiza hili lengo. Na miti yote ambayo inapandwa katika halmashauri basi ni lazima imfikie mkurugenzi mtendaji, kwa sababu yeye ndiye kiongozi katika ile halmashauri. Kwa hiyo ile miti ambayo inapandwa na TFS, ile miti inapandwa na halmashauri, yote inajumlishwa katika lengo la mwaka. Kwa hiyo hakuna halmashauri ambayo kwa mwaka haijawahi kufikia lengo au haijawahi kupanda miti. Inaweza ikapanda miti ifikie lengo au isifikie. Pia katika swala hilo hilo kuna mfuko wa misitu, ambao unatoa fedha kwa ajili ya upandaji miti, kwa ajili ya miradi ya upandaji miti. Fedha hizi zinakusanywa na halmashauri zote ambazo zinavuna mazao ya misitu na kuuza, ambapo 5% inakatwa kwa ajili ya upandaji miti. Mwanzo hizi fedha zilikuwa zinarudishwa katika zile halmashauri zile zile ambazo zinafanya uvunaji. Kwa hiyo sisi tukaliona hili tukasema, je, zile halmashauri ambazo hazivuni tunazifanyaje? Basi mpaka tukafikia lengo kwamba kila halmashauri ambayo itaomba, hata kama haivunishi, hata kama haifanyi biashara hii ya kuvuna mazao ya misitu, basi na hizi halmashauri nazo zipatiwe fedha, ambako kwa hivi sasa halmashauri yoyote inaomba fedha ya kupanda miti kutoka katika mfuko wa upandaji miti, basi inapatiwa fedha hata kama haivunishi, inapatiwa fedha za kupanda miti. Nia na lengo ni kufikia upandaji miti wa 1,500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo halmashauri nyingi zinapata fedha hata kama haziuzi mazao ya misitu, zinapatiwa fedha. Kitu kingine ni kuanzishwa kwa kitengo cha maliasili. Zamani katika halmashauri kulikuwa ilikuwa ni idara, ilikuwa inaitwa idara ya ardhi na maliasili. Ili tu kufanya tuweze kuwa na kufanya kazi kwa uhakika zaidi na kupanda miti mingi zaidi na kufanya mambo ya mazingira, ikabadilishwa kukawa na kitengo cha maliasili ambacho kinadili tu na mambo ya maliasili na mazingira. Mpaka sasa ndio kiko kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira ambacho kinafanya vizuri katika masuala yote ya upandaji miti. Nadhani nitakuwa nimemjibu huyu Mr. Nyamoge. Kuna mwingine alisema kwamba poor coordination ya serikali katika mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Serikali inajitahidi kwa kiwango kikubwa sana katika kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana hata kwa sasa mnavyoona miradi mingi inaendeshwa na ofisi ya makamu wa rais. Kuna miradi mingi sana na fedha zinapitia kule kwa ajili tu ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ingekuwa haiko serious na haya mambo, basi ingekuwa haipokei miradi, ingekuwa haipokei wala haikubali. Lakini serikali ilivyo very serious, inachukua miradi mingi na miradi mingi inafanyika, nia na lengo tu Kukabiliana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Very serious.
Kwa hiyo hapa Dr. Rehema nataka nimhakikishie kwamba tuko very serious na haya mabadiliko ya tabia nchi. Kitu kingine ni maafisa mazingira. Ulisema bajeti kwa ajili ya maafisa mazingira. Maafisa mazingira ndio ambao wanafanya kazi zote za mazingira katika halmashauri pamoja na maafisa misitu. Na bajeti inaanzia kwao. Bajeti inaanzia kwao. Lakini sasa ukiangalia bajeti zina deal sana na mapato ya ndani. Kwa hiyo ukiangalia mkurugenzi akiona bajeti hivi zinapita na mambo ni mengi, akisema nipitishe labda katika halmashauri, niwapitishie milioni labda 40 au 100, anaona mbona kwamba bajeti inakuwa ina overlap, inakuwa ni kubwa kuliko na kulingana na yale mapato ambayo yanakusanya katika halmashauri. Kwa hiyo halmashauri nyingi zinaandika bajeti kutokana na yale makusanyo ya ndani ambayo yanapatikana katika halmashauri. Kwa hiyo unakuta wengine wanaandika bajeti ndogo, wengine wanaandika bajeti kubwa, na bajeti zinakuwa zinapishana pishana kulingana na mapato ya halmashauri. Asanteni.
Asante sana madam, asante. Nemki, nahisi kulikuwa kuna swali. Una swali lolote before I go to Dr. Jamal ya kujibu in at least 1-2 minutes. Sorry, out of time.
Nashukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, kuna mtu kasema masuala ya fedha. Hata mimi nilizungumza kwamba fedha ni kikwazo katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kiserikali ya kuweza kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu zifuatazo. Pesa tumeizungumza kama pesa, lakini si pesa haisimami kama yenyewe. Money does not stand alone. Pesa ni moja ya sababu zingine, kwa maana ifuatayo. Nature is very organized. Even the problem caused by nature are very smart and organized, kwa sababu matatizo yanayosababishwa au yanayotokana na asili ya mazingira tulionayo yamejipanga na yako organized, kwa maana ya kwamba ukikata mti wewe leo, ule uwezo wa yale mazingira kufyonza hewa ya kaboni unapungua, kaboni inaongezeka. Kaboni ikiongezeka, hapa tulipo tunapata matatizo ya afya. Mwili wako wewe unahitaji oxygen, concentration yake iwe juu kuliko carbon, lakini carbon ikiongezeka unaanza kupata shida, hautafanya kazi vizuri, kichwa kitauma. Hilo ni shida ya kwanza. Lakini pili, hiyo carbon iliyo hapo unayovuta wewe, nyingine inabaki inakwenda kutengeneza blanketi kwenye anga. Shida ya pili, hilo blanketi linasababisha ongezeko la joto duniani. Tatu, hilo ongezeko la joto linasababisha maeneo mengine kuwa na mvua, maeneo mengine kuwa makame. Haya, shida ya nne, tuanze na sehemu yenye ongezeko la mvua. Shida ya tano, mafuriko. Yakitokea mafuriko, miundombinu inaharibika, mashamba yanaharibika, inasababisha shida ya sita, chakula. Kama mashamba yame be flooded by water, mimea inakufa, mazao yanakufa, wewe utakula nini? Shida ya nane, ya saba, ukikosa chakula, malnutrition. Shida ya tisa, ukiwa na malnutrition utafanya kazi ofisini? Hautafanya kazi. Lakini kule ambako kuna ukame, shida ya 11, watu watahama, itabidi waende sehemu ambazo kuna chakula, au serikali inabidi ipeleke pesa kule. Sasa tunaanza, kwa nini tunahitaji pesa? Tunahitaji pesa kwa sababu tatizo tayari tunalo. Lingekuwa tatizo tunajipanga, tatizo litakuja kesho, tungesema tuhitaji pesa. Tatizo tunalo na madhara yake hayasubiri. Kwa hiyo inabidi serikali iwe na pesa za kutosha kuweza kufanya mitigation na adaptation. Kuna maeneo ambayo serikali inabidi ijenge leo kuta kuzuia maji yasiingie, yasifate watu, yasifate mashamba ya watu. Kuna maeneo leo serikali inabidi ianze kutumia viuatilifu, dawa kuua vectors wanaosababisha malaria na magonjwa mengine kwa ajili ya binadamu Na hata mazao. Serikali inabidi itoe pesa kuhamisha watu ambao tayari maeneo yamekumbwa na mafuriko. Ukiambiwa leo uwe uhame, serikali haitakupa pesa, utakubali? Utasema serikali inanionea. Basi serikali bado hata katika maeneo hayo inatoa pesa kuwafidia wale watu ambao wamekutwa na matatizo. Je, pesa inahitajika haihitajiki?
Asante.
Kwa hiyo pesa ni moja ya fakta kubwa ndani ya fakta zingine. Ukizungumzia research, uchukue mbegu leo ya kuweza kufanya ustahimilivu kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, unahitaji ufanye issue za masuala ya biotechnology, inoculation ya breed fulani na breed fulani, uziweke pamoja, zitoe mbegu ambayo itastahimili mabadiliko ya tabia nchi. Tunahitaji laboratory, tunahitaji wataalamu. Lazima serikali iingize pesa kwenda kuwasomesha wataalamu. Hatuna utaalamu wa kuzaliwa hivi wa kusema ufanye hivi na hivi. Lazima usome, upate vitu, upate vifaa, ufanye kazi hizo.
Asante.
Kwa hiyo pesa hauwezi ukaiavoid, na kama ukaipa kwamba ni of low priority. Pesa inahitajika pamoja na other factors kwa pamoja.
Asante sana, Clarence. Haya, umezungumzia research, tuende kwenye researcher. Dr. Jamal, I believe there was something that was shared to you. I think you had one issue that was directed to you from the audience. If not, we'll move on and then we'll come back to you. Naomba Method, naomba upeleke mic pale. Mikono sasa imekuwa mingi. Tuanze kwanza meza ya kwanza. So it's going to be 1, 2, 3, 4, 5, 6 and we close. 1.
Kwa majina naitwa Lawrence Lwanji, natoka shirika la DSC, Development Services Coordination, hapa Dodoma.
Please be brief.
Mimi ni mbobevu kwenye masuala ya maendeleo ya jamii. Mimi nipongeze tu serikali na presenters wetu kule kwamba mipango mikakati yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi na miongozo mingine yote iko smart, ni mizuri, lakini tuna problem kubwa sana kwenye utekelezaji. Sasa nataka tu nitengeneze vitu vichache nivionyeshe ni kwa nini tumefeli katika hilo. Kwanza ni issue ya uelewa. Tumezungumza, karibuni presenters wote wamezungumzia swala la uelewa kwa wananchi. Lakini mimi nafikiri uelewa sio tu huko kwa wananchi, hata kwa sisi experts. Tuna kitu tunakiita people centered design. Design ya program kubwa katika nchi hii huwa zinaanzia kwa wataalamu, ndio zinashuka top down. Na ndio maana wananchi hawana sense of ownership, hawana sense ya ushirikishwaji, na kwa hivi mawazo yao hayajaingizwa kwenye hizo design za program kubwa ambazo zinashuka kwenda kutekelezwa kule. Kwa hiyo unapowapelekea, kwani umewauliza kwamba hitaji lao ni hilo ambalo wewe umelitengeneza? Unapaswa wao ndio waseme shida ni nini na mikakati yao. Yule bwana presenter sijui ndio wa kwanza alizungumza kitu kinaitwa local led adaptation principles. Sasa hii jamii imekuwepo miaka yote, waliishi, wewe ulikuwepo, wameishi, wamesurvive kwa sababu wana indigenous knowledge, wana indigenous skills, ndizo mama zimewafanya wamesurvive mpaka leo. Sasa wewe utasemaje hawana uelewa? Wewe ndio huna uelewa, kwa sababu hutaki kuielewa community na jamii ambayo unataka kuipelekea hiyo program. Kwa hiyo mimi nasema sense of ownership, participation na sustainability kwenye design zenu za program zisianzie huko, nenda kawasikilize kule, priorities zianzie kule, ndio watakuambia, ndio mtashape vizuri, na hiyo itakuwa na uendelevu. Lakini sio unatengeneza kule, wewe unasema jamii haielewi, ngoja nipeleke. Wewe ndio huelewi. Issue ya fedha, issue ya fedha jamani, mimi ni mtu ambaye na believe nchi hii we can do it ourselves. Tumezoea kujenga utegemezi. Hii dependency syndrome tutaicut off lini? We can do it ourselves using our own resources. We can. Lakini kwa sababu hatujaamua tu, ndio ile choice. Yule bwana akazungumzia masuala ya choice pale. Sasa choice kwamba tuwe na dependency syndrome for how long? Miaka ngapi? 60 zaidi, karibuni century sasa tangu tumepata uhuru, bado tu ni dependence. Why not? Hebu tuone vitu vingine ni aibu. Tunaweza kutengeneza kitu cha kwetu sisi. Kwanza, athari, impact ya climate change inapotuathiri sisi Itatuathiri hata katika uhuru wa nchi, katika uchumi wa nchi, na wanataka mambo haya yaendelee. Tutaendelea kutawaliwa kiuchumi, kisiasa na kwa kila kitu. Sasa kwa nini tuuze uhuru wetu? Political commitments mmezungumzia pale. Embu tunaomba hawa politicians, hawa wawakilishi wa wananchi, madiwani, wabunge, bunge lenyewe, hebu wakae waweze kuangalia utaratibu mzuri jamani wa kujitegemea. Tufanye vya kwetu, homegrown strategies and the resources that we have, wa exploit na tunaweza tuka make it a breakthrough. Kwa nini?
Asante.
So political commitment kweli tunataka tuione. Kuna mwakilishi wazazi huko hapa tunakusikia mwanasiasa, please peleka kule hiki chama chetu kikafanye vizuri katika huko wanasiasa hawa. Tunaweza kujenga uhuru na uchumi wetu wenyewe pasipo kutegemea handouts kila siku mnatengeza bakuli la kwenda kuombaomba.
Asante sana.
Tuondokane na hiyo. Thank you a lot.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Meza hii hapa. Yes. Wote yes, twende. Endelea, endelea kaka, utaka kusema.
Nashukuru sana.
Yes, asante.
Mimi naitwa Crispin, natokea Tume ya Mipango. Basically mimi kwanza ni wapongeze wote hawa presenters wa leo, wamefanya jambo zuri sana. Lakini nilikuwa najaribu
Naomba utulivu. Labda watu wanataka wampigie makofi maana kuna mjadala. Naomba tumpigie tu makofi mzee akiwa amekaa hapo. Asante sana. Haya, naomba sasa uendelee maana kwa hawana. Yes, endelea sasa.
nilikuwa naangalia athari ambazo zimekuwa zikiainishwa katika presentation zote, lakini unaweza ukaona masuala ya displacement, forced displacement ambayo yanaweza kuwa yanasababishwa na climate change kwa sababu ina athari ya moja kwa moja katika miundombinu, lakini pia masuala yote ambayo yanaweza kutokea baada ya displacement kwa maana ya resettlement ambazo zinaweza kutakiwa zifanyike. Sasa mimi ningependa tu kuchechemua kwanza hii mada, waongozaji pale wataona ni namna gani ambavyo tunaweza tukarespond, kwa sababu mnaweza tukawa tuna mikakati ya aina mbalimbali, lakini je, tumejipangaje kama nchi? Sasa inakuja ile neno future ambalo lilikuwa limeongelewa hapa na moderator, kwa maana sasa ya preparedness strategy yetu kama nchi ni ipi? Tumeona watu wamekuwa wakilalamika sana, hata mvua tu zikinyesha Dar es Salaam pale, miundombinu inavyokuwa inaharibika, usafiri unavyokuwa unaleta shida mbalimbali, watu hawawezi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watu hawawezi kutoka majumbani mwao. Preparedness strategy yetu mnadhani labda iweje, kwa maana ya kuchechemua mada na vitu kama hivyo? Anyone anaweza akarespond katika hilo. Lakini nikirudi katika group letu jinsi ambavyo tumeongea, basically kuna vitu ambavyo vimeweza kuwa vimeainishwa na meza zingine, lakini pia tuliona ni jambo la msingi sana kuzingatia kufanya ile involvement ya community, kwa maana ya community based adaptation kuanzia mwanzo kabisa, tuiguse jamii kuanzia kule chini ambapo wapo moja kwa moja. Unaweza kuona hizi initiatives mara nyingi zinafanyika mijini sana, lakini tunawashirikisha vipi wale ambao ni indigenous ambao kule chini moja kwa moja wanahusika katika kukata miti labda katika vitu ambavyo wanajitegemea katika maisha yao ya kila siku na vitu kama vile, lakini tunawa involve vipi katika kuhakikisha hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi tunaweza kukabiliana nazo. Lakini tuliongelea pia hapa kwenye meza yetu swala zima la elimu ambalo limeshazungumziwa, lakini sisi tungependa kulizungumzia katika swala la utamaduni. Utamaduni kwa watoto wadogo kuanzia chini kabisa, kuchange mindset zao, kwa maana kwamba siku hizi tumezoea we have a birthday gift kwa watoto, unampelekea soda, vitu ambavyo akishamaliza anakwenda kuharibu mazingira. Unaweza kuona zawadi ambazo tunawapa ni zile ambazo zinakwenda kuchochea kuharibu mazingira, lakini kwa nini tusiwaze kuwapa labda zawadi ambazo zinaweza kuwa zinakwenda sasa kulinda mazingira? Unaweza ukampa zawadi mtoto ya mti, unamwambia labda huu mti upande ndio mafanikio yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani sasa sisi wenyewe tunatakiwa tu change mindset zetu kuhakikisha ni kwa namna gani sasa kwa from the grassroots in the community, kuanzia kwa watoto, hata curriculum zetu ambazo tulikuwa tumeziongelea, kwa maana tunaweza tuka incorporate vipi issue za climate change kuanzia kule kwenye grassroots kwa pamoja, ili tuweze kumove forward. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Wanasema change begins with you. I hope na wewe unatoa zawadi za miti kwa birthday kwa wapendao na watoto kama unao.
Mimi kwangu nimepanda miti na kila mtoto nimempa mti wake.
Naomba tupige makofi. Be the change.
Meza inayofuata hawa, naomba hawa. Ah, okay, sawa, wape hao. Please be brief. After that it's this table.
Asante. Kwa jina naitwa Musa Emmanuel, natokea Junction of Hope. Sisi tunahusika na kuziwezesha kaya maskini pia na masuala ya watoto kuwapatia elimu wanaotoka mazingira magumu. Hoja yangu pamoja na wenzangu ambao tumejadiliana hapa napeleka kwa mtaalamu kutoka TAMISEMI. Kwa tunajiuliza, tunajua asilimia kubwa ya Watanzania wanatumia nishati ya mkaa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na ukiangalia biashara ya mkaa kwa mfano Dodoma, kila ukiwa unaingia Dodoma kuna mageti ya kukagua watu wanaopitisha mkaa, na mara nyingi kuna watu wanaopitisha pale wanalipa tozo au ushuru kwa halmashauri. Swali langu, naomba niulize swali. Je, haya makusanyo ya ushuru kutokana na miti yetu kuharibiwa kule vijijini ambao serikali au halmashauri wanakusanya, kuna mkakati gani au huwa inakuwaje iwarudie wananchi wa maeneo husika au eneo husika ambao limeathiriwa na ukataji wa miti ambao huo mkaa umeletwa mjini na mtu aliyelipia ushuru? Je, kuna mikakati gani kurudi eneo husika? Kwa mfano, serikali inaweza kufanya tathmini kwamba kama kwa mfano wilaya ya Kondoa ndio wilaya inayoingiza mkaa mwingi sana Dodoma, maana yake ushuru mwingi au tozo au kodi itakusanywa nyingi kutoka eneo la Kondoa. Je, katika makusanyo yenu yale huwa mnarudije eneo husika ambapo tayari inaonesha huko ndiko kwenye madhara makubwa? Maanake kama zinakuja tani 10 kutokea Kondoa, maanake kuna miti mingi Kondoa imeathirika na halmashauri mmekusanya ushuru. Je, katika yale makusanyo huwa mnarudishaje kwenye jamii husika? Hilo la kwanza. La pili, pia nilikuwa naomba niongelee kwenye swala la
Utalifupisha.
namalizia. Swala la green economy. Tumeambiwa kwamba kuna, au serikali ituambie wana mpango gani kwa jamii zile ambazo ni zina kipato cha chini, watumie mbinu gani ili kuepusha ili swala au kutumia mkaa kwa ajili ya shughuli zao, ikiwa tunajua kabisa hawa watu wana kipato kiko chini. Asante.
Asante sana, asante. Kuna meza pale madam, yes. Karibu sana madam.
Asante sana madam kwa nafasi. Ninaomba nitoe takwimu kidogo. Tunasema mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokana miongoni mwa athari ni ongezeko la joto linalotokana na kuharibika kwa ozone layer inayosababishwa na ongezeko la carbon monoxide hewani. Sasa tunasema tunatakiwa kwanza kupunguza emissions hizi carbon dioxide isiingie hewani, au tutafute tuweke zaidi mimea ambayo ina consume carbon monoxide ili siende kuharibu tabaka la ozone. Nimewasikiliza sana watoa mada na ninawapongeza kwa analysis waliofanya, lakini nadhani tunatakiwa kufanya analysis pana zaidi. Kama nchi mimi naona kuna vitu tumefanya. Kwa mfano, sasa hivi tumejenga SGR. SGR sasa hivi inasafirisha abiria 1000 kutoka Dodoma kuja Dar, 1000 inaenda Dar. Hapo tumekati, yani ilikuwa magari yaungurumishe fuel ambayo ingekuwa inaingiza hewa ya ukaa. At the same time tumefanya miradi mikubwa kama hilo bwawa la Mwalimu Nyerere litaanza kutuletea sisi umeme wa maji ambao sasa tunaenda sasa kupunguza matumizi ya mkaa, kuni ambazo sasa kulingana na household budget survey ya 2017 mpaka 18, asilimia 62.9 Tanzania walikuwa wanatumia kuni na asilimia 28.4 walikuwa wanatumia mkaa. Kwa hiyo tuna zaidi ya asilimia 90 na ngapi inatumia nishati ya kupikia hii ambayo inaongeza hewa ya ukaa hewani. Kwa hiyo naona tunaenda vizuri. Tukiangalia kwenye bajeti ya serikali, niliona ametoa pale namna gani tuna finance masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini naona kama tunajitahidi. Kwa mfano sekta ya kilimo ambayo amesema inachangia nadhani kama ya pili hivi kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kama serikali imeongeza budget, sasa hivi tunazungumzia bilioni zaidi ya 900, na asilimia kubwa ile budget inaenda kwenye kufinance irrigation, ambayo irrigation in a sense unaweka mimea, mimea inasaidia ku mitigate hewa ya ukaa. Kwa hiyo kwenye mwelekeo sasa nadhani tuendelee ku advocate. Sisi tunaambia asilimia zaidi ya 80 wananchi wanaoishi vijijini ni maskini, na swala la mazingira lazima uhifadhi wa mazingira tunalifungamanisha na umaskini, kwa sababu inabidi saa nyingine akate miti ili afanye nini? Apate chochote. 80% ni maskini. Kwa hiyo kwenye mwelekeo wetu kama nchi tunatakiwa kuendelea kufanya transformation, kwa mfano ya sekta ya kilimo. Kama hivyo climate change nini, mafuriko nini, sisi tuvune yale maji, mwisho wa siku tuweze kufanya kilimo mwaka mzima. Tufanye kilimo mwaka mzima, manake tumekava ardhi yetu kwa green, na hiyo green imetusaidia kwenye kukava mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tuna nishati nyingine kama ya jua. Yaani sisi tumebarikiwa kweli kuwa na jua Tanzania. Mimi huwa nikienda pale Dar es Salaam eti kuna changamoto ya umeme wa grid, lakini kila mtu amewasha generator. Najiuliza hii transformation hii. Kwa hiyo tunatakiwa tutransform hata kutumia tu solar energy badala kwa mfano ya generators ambazo zinatumia fuel, kuendelea kuona namna gani tunapata hizo teknolojia. Wenzetu hao wanaotusaidia sio elimu tu, lakini sometimes elimu tu haitusaidii. It has to be backed up na uwekezaji na teknolojia ambazo zinatusaidia sisi kutransform jinsi tunavyoishi sasa. Na nilikuwa na mchango wangu ulikuwa huo.
Asante, asante. Bado wa mwisho.
Nashukuru sana kwa nafasi.
Aya, asante sana. Kabla sijakaribisha hii meza, kuna QR code pale. Wenye smartphone naomba muchukue mscan QR code for evaluation. Mnaweza mkawa nafanya tukiwa tunaendelea. So just please scan the QR code for the debate evaluation. Yes kaka, karibu.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Kwa majina naitwa Godi Matias Msambwa, natokea shirika linaloitwa Restes Development. Niko pale kama afisa vijana. Sisi meza yetu tumeweza kujadili machache, lakini yote asilimia kubwa yanahusika na utoaji ushauri au maoni. Jambo la kwanza ambalo sisi tumeona ni vema tukatoa ushauri wetu ni kwamba Tanzania ni nchi mojawapo ambao imebahatika kuwa na viongozi ambao wanaongoza taasisi kubwa. Mfano, leo hii tuna Dr. Faustin Ndugulile amepata nafasi WHO. Kwa kumbe yeye sasa inabidi sisi kama Tanzania tumtume huko duniani aende akawe mshawishi kuhusiana na masuala ya climate change. Mshawishi kivipi? Kwamba yeye akawe sasa chanzo cha kututafutia fandi za kuweza kuja kusaidia upandaji wa miti na masuala kadhaa. Lakini vile vile jambo jingine sisi tuliloona, wengi baadhi ya wazungumzaji wamezungumzia kuna tatizo la fedha. Fedha sio tatizo kwa Tanzania. Tunazo fedha nyingi sana kupitia huko halmashauri, ziko nyingi sana pesa, kwa sababu kama watu tunafuatilia ripoti za CAG inaonyesha pesa nyingi sana zinafujwa. Lakini sio hilo tu, Tanzania tuna fedha nyingi kwa sababu tuna uwezo wa kununua magari makubwa ya viongozi wa serikali milioni 400, milioni 300. Kumbe tukiweza kununua magari ya viongozi milioni 100, hizi milioni 300 tukapeleka kwenye masuala ya climate change, tunaweza kusolve. Kwa kumbe sisi kama sisi tunajitosheleza. Hii misaada mingine itakuja tu, lakini sisi uwezo tunao. Ni namna ya viongozi wetu kuwa watekelezaji wa masuala, kwa sababu when it comes to politics and economics, these are the two things that should go parallel. But the issue comes on how to implement. Kwa sababu tukiangalia mipango kazi au hata ukiangalia bajeti ya mwaka 2024 kuelekea 2025 imepangwa vizuri, lakini shida itakuja kwenye utekelezaji.
Nikushukuru afisa kutoka TAMISEMI, umetoa maelezo kwamba kila halmashauri imepewa wajibu wa kuweza kuhakikisha inashughulika na swala la mabadiliko ya tabia nchi. Lakini huko naombeni nendeni mkawekeze nguvu nyingi, watu wakatekeleze, na sio ombi, iwe ni lazima, kwa sababu pesa zipo.
Okay. Compulsory, asante sana. Kuna nyingine au mmemaliza?
Okay, asante.
Asante. Meza ile la mwisho, kuna any other zile meza mbili. Meza, naomba upeleke mic hizo meza mbili. Tafadhali haraka kidogo, tuko nyuma ya muda. Yes, last two tables and we're done. Yes, ile meza hapo hapo, hiyo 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 hapo hapo. Yes.
Asante, na sintarudia ambayo yamesemwa. Kwa niaba ya meza, mimi naitwa Faraja, natoka BBC. Na
Samahani, umetoka wapi?
natokea BBC Media Action. Ila haya ni mawazo ya meza, sio ya BBC Media Action. Cha kwanza tulichojadili ni swala la clean cooking energy, nishati safi ya kupikia inayotumika. Tumeangalia kwamba serikali imetumia kwa mfano approach iliyotumika kwa REA kupeleka umeme vijijini. Price ambayo watu wanapata umeme vijijini na mjini ni tofauti, hata namna ya kuweza kuunganishiwa umeme. Tumefikiria kwamba ni vema pia vitu kama nishati ya gesi na nishati zingine za safi za kupikia, kungekuwa na agent ambaye wakala ambaye anaweza kupeleka nishati ya kupikia vijijini ikawa na bei tofauti na mijini, kwa sababu tunaona hata effects za climate change ni kubwa vijijini kwa sababu ya kutegemea kilimo na mifugo. Kwa hiyo hata kipato chao pia kimepungua kwa kiasi kikubwa. Hilo likiwezekana litasaidia pia kupromote watu wetu kutumia nishati hiyo safi ya kupikia. Kingine ni issue ya awareness. Nafikiri wananchi wengi hawako aware na namna mabadiliko ya tabia nchi wanakutana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini hawana uelewa mkubwa wa nini haya madhara yanatoka wapi na namna ya kukabiliana nayo. Sasa tunashauri kwamba kuna mzee pale alisema ni vizuri haya mambo yaanzie chini yaje juu badala ya kutoka juu kupeleka chini, na ndio maana hata serikali kuu inaweza kuweka fedha kule chini, utekelezaji kwa level ya chini unakuwa sio mzuri kwa sababu wao wenyewe hawana ile sense of ownership. Lakini kingine kwenye awareness, tutumie media platform vizuri, kwa sababu kwanza zina cut cost, hauhitaji kufika kila sehemu, media zinafika kila sehemu. Ni namna gani tumeweza kutumia media kucommunicate climate adaptation hapa Tanzania. Kingine ni swala la sustainability. Hii miti inayopandwa TFS ukienda wako tayari kukupa miti ya kutosha, lakini hiyo miti inaendelezwaje baada ya kufikishwa kule? Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Wananchi wanapokea wakati mwingine ni kama kitu cha kisiasa, sio kitu ambacho ni halisia cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunafikiria kwamba ili haya mambo yawe sustainable ni lazima kuwaambia wananchi kwamba tatizo likoje na wakifanya nini wanaweza kuendeleza.
Na mwisho.
Na mwisho, ngoja nichague ya mwisho maana ziko karibia kadhaa.
Unaweza ukazisummarize zote likawa la mwisho.
Okay, mwisho ni issue ya coalition. Kila taasisi ina kuna double spending za fedha kwenye kitu kimoja. Serikali inapeleka fedha sehemu moja, NGO tatu zinafanya kitu kimoja, lakini vizuri sasa hizo coalition zifanyike na kugawanya majukumu ili wote tusitafute kuwa best somewhere, lakini wote tushirikiane. Lakini pia vitu kama research institutions, media, journalist wenyewe wengi hawako aware na climate change. Sasa wanapo communicate wanapeleka, kunakuwa na misinformation za kutosha. Ni vizuri pia kuwajengea uwezo wa wanahabari na research institute hata wanapotumia zile methodology zao ziweze kucommunicate kitu ambacho ni sahihi, ili hata actors wanapoenda kufanyia kazi kiweze kuleta matokeo. Asante.
Asante sana. La mwisho please, yes. Meza la mwisho. Mzee, pale Method. Mzee, niliamini mliwakilishwa na mama. Kuna kitu kingine? Alisahau mama? Okay, naomba ongee.
Ni wewe.
Kwa haraka tu kidogo.
Kwa majina naitwa Mohamed Yoheli Mnyalape, natokea NCCR Mageuzi. Mimi na mchango kidogo na mawazo yangu kidogo. Kwa upande mwingine naona upande wa serikali kuna kusahau kidogo, kwa sababu elimu nyingi inakuwa inaelekezwa Kwa watu wa mjini. Sehemu kubwa ya waathirika wa mambo ya tabia nchi ni watu wa vijijini, kwa sababu ya kule wanafyeka miti na wanalima. Kwa mchango mkubwa kilichokuwa kinatakiwa serikali ifanye kuwapelekea miti wananchi wenyewe wanaofyeka mashamba na kulima, wapande miti ya matunda, sehemu nyingine walime mazao ya chakula.
Asante.
Na kwa upande mwingine, nyinyi waelimishaji, tulikuwa na waomba muwe mnawafikia watu wa vijijini zaidi, kwa sababu elimu nyingi huwa tunaipokea watu wa mjini. Sisi wa mjini tunafanya kazi za mjini tu.
Aya, asante, asante sana, samahani. Kwa sababu muda umeisha, ni
Moja tu, dakika moja tafadhali.
nusu nusu ya half a minute.
Haya, asante. Naitwa Andrew Kea, natoka taasisi inaitwa Tricod. Mimi nasisitiza zaidi kwenye eneo la utafiti. Utafiti na uelimishaji kwa kweli. Yaani uelewa ni mdogo sana. Kwa mfano hapa mimi ningependa hata kuuliza kwa mtu wa mazingira yule wa NEMC au yule wa forum. Tuna climate change data yoyote Tanzania kwamba tumechange kutoka wapi mpaka wapi hadi sasa na eneo lipi? Lakini pili, je, au tuna effect ya climate change? Yaani kilichopo ni madhara au ni climate change yenyewe?
Okay. Asante sana, asante sana. Narudi hapa meza kuu. Can I please start with Dr. Jamal to, in summary, conclude to the issues that have been raised and questions that were given to you in about 2 minutes. Thanks.
Naomba nizungumze kwa Kiswahili. Ndugu wadau, nadhani kidogo tumeanza kutoka nje ya mada. Nadhani mada kuu ilikuwa namna kuimarisha ustahimilivu dhidi ya mazingira katika maendeleo yetu. Sasa ustahimilivu ni unakwenda zaidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya vitu ambavyo vinahatarisha ustahimilivu. Lakini hata hivyo, katika muktadha huo huo, kuna swala naona tumeanza kutoka tena zaidi nje ya mada kwa kuzungumzia zaidi upandaji miti. Jamani, mabadiliko ya mazingira au kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi sio tu kupanda miti. Na hii ni dhana ambayo inabidi tuanze kuipoteza katika namna ambavyo tunafikiria hili swala, ikiwemo na namna ya kujenga ustahimilivu wa mfumo wetu wa uchumi na maendeleo. Sasa kutokana na haya mambo tunakuwa tunajikita kwenye vitu ambavyo kidogo vinakuwa vinanitatiza. Jambo mojawapo tunazungumzia sana swala la kukosekana kwa fedha. Unajua hii sio masuala ya miradi. Kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi au kujenga ustahimilivu wa maendeleo sio masuala ya miradi. Huhitaji mradi utoke sijui Ireland, sijui mradi utoke Benki ya Dunia, uje na gari ya DFP kuja kukusaidia wewe kuambia kwamba tunakabiliana na haya mambo au tunajenga ustahimilivu. Swala la mazingira na mabadiliko ya tabia nchi na kujenga ustahimilivu unaanza kwenye vichwa vyetu. Kuna wachangaji wamezungumzia vizuri kabisa namna ya kujenga uelewa, lakini uelewa mkubwa lazima utoke huku juu, kwa sababu tupende tusipende, utawala ndio ambao una set direction ya nchi yetu. Sasa kama kukiwa kuna uelewa mpana na wa kina kuhusiana na haya mambo, inakuwa ni rahisi. Swala la budget, awali mimi nilizungumzia NDC kama blueprint ambayo inataka takriban shilingi trilioni 5.2 kwa mwaka ili kuweza kutekeleza. Trilioni 5.2 bajeti yetu si kwa mwaka kwa taifa ni trilioni 49.35. Sekta za uchumi pekee zina jumla trilioni 10.3 kwa mwaka. Hali kadhalika tunafanya manunuzi ambao tunaambia ni 70% ya bajeti nzima kwa mwaka. Kwa hesabu za haraka haraka, sisi manunuzi yetu kwa mwaka ni takriban kwenye shilingi trilioni 35. Sasa njia mojawapo ya urahisi kabisa wa kuweza kujenga ustahimilivu ni kuhakikisha haya masuala yanaingia kwenye sera zetu za ununuzi, na ununuzi wetu unakwenda unajikita sio kwenye kuharibu bali kwenye kutengeneza ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Hali kadhalika tunazungumza, tulitoa mfano wa athari ambazo zinatokana kwa kushindwa kujenga ustahimilivu kwenye sekta muhimu kama vile kilimo, ambayo ni takriban shilingi trilioni Shilingi bilioni 550 kwa mwaka. Shilingi bilioni 550 kwa mwaka ni sawa na asilimia 28 ya bajeti nzima ya sekta ya kilimo. Sasa kwa nini uingie hasara kubwa hii wakati unaweza ukajenga ustahimilivu kwa kuanza kwanza ku climate proof mipango yako, bajeti yako na miradi yako katika muktadha huu huu wa bajeti. Hili swala, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na ustahimilivu ni masuala mtambuka. Sasa tukiendelea kuyafanya kama ni masuala ya miradi, hatutokaa tufike kokote, tutaendelea kuwa tegemezi wa miradi kutoka nje na fedha kutoka nje.
Asante sana Dr. Jamal. Kwako TAMISEMI, naomba usummarize tu points zote zile, maana najua ni nyingi nyingi kidogo.
Asante, nashukuru. Ofisi ya Rais TAMISEMI, sisi kama ofisi ya serikali tunazidi kuhamasisha tu wananchi kupunguza zile shughuli zote ambazo wanazifanya ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuna mikakati mbalimbali, pia serikali imejitahidi. Ofisi ya Rais TAMISEMI ina taasisi ya DART Dar es Salaam ambayo inajihusisha na mambo ya usafirishaji. Pia serikali imeleta usafiri kwa sasa. Yote hayo ni mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini nilikuwa napenda kumjibu swali huyu Mr. Koya, Mr. Crispini aliyosema mikakati gani ambayo tunaendelea nayo ili kukabiliana na hili swala zima. Mikakati ndio hiyo, na bado tunaendelea kufanya mikakati mingine ili hili swala tuweze kulikamilisha kiukamilifu. Pia mmoja alitoka katika kaya maskini, nilikuwa napenda kumjibu, alisema halmashauri ya wilaya ya Kondoa inavuna misitu mingi, inavuna mikaa mingi lakini hawapati ile hela. Nitaka kumhakikishia tu kwamba zile hela zikikusanywa, 5% inaenda mfuko wa msitu. Kwa hiyo wakiomba zile hela zote ambao wanazikusanya basi zinarudi katika halmashauri ya Kondoa, lakini mpaka waombe, wasipoomba hawawezi kupata. Pia Mr. God Matias, maswali ya mazingira amesema kuna huyu alienda katika anadili na masuala ya mazingira. Nataka nimwambie kwamba masuala ya mazingira ni global. Yaani kuna kikao ambacho kinafanyika kila mwaka kwa ajili ya mazingira. Mwaka jana walienda Dubai, nadhani mliona pia Mheshimiwa Rais alienda kwa ajili ya mkutano huu. Masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni kila mahali mahali. Kwa hiyo hili kukabiliana na hili swala ni nchi zote zinapambana, ikiwemo Tanzania. Tunapambana sana kwa ajili ya hizi athari na ni kubwa na ni nyingi. Kwa hiyo tushirikiane wote kwa pamoja katika miradi mbalimbali, katika fedha za nchini na za watu wa nje katika kukabiliana na hili swala. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mr. Clarence, kwako kwa kumalizia. Naomba usummarize kwa sababu najua wewe ni mwalimu mzuri.
Nashukuru. Mimi nianze kusema kwamba hili swala ni muhimu sana, ila Policy Forum kwa kweli mmetunyima haki. Muda mchache, na ndio maana watu wanauliza maswali ambayo tunajibu haraka haraka na lengo linashindwa. Ndio maana kaka pale kasema, ameeleza vizuri sana, lakini ingehitaji muda tungeweza kuwa wote na solution au conclusion inayoendana, lakini mwisho wa siku tutatoka hapa kila mmoja na ya kwake. Hata kile ambacho kilituleta kuangalia the future of Tanzania katika masuala ya ustahimilivu wa masuala ya tabia ya nchi, tutakuwa tumedokoa dokoa. Kwa hiyo okay, nashukuru, lakini next time andae muda, yani mtupe muda, kwa sababu swala linahitaji maelezo na kuanza kueleweshana, kuwekana sawa, tukae sawa kama serikali, watoa taasisi na mashirika mbalimbali. Okay. Hiyo ilikuwa ni oni kwenu.
Asante, tumelipokea.
Yes, kwa sababu jambo ni muhimu na ndio maana ametuleta hapa. Pointi yangu ni kwamba masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kama taifa na kama ulimwengu ni swala ambalo sasa hata ulimwengu umeanza kukubali kwamba mabadiliko ya tabia nchi yapo na ni ya kweli. Ukifuatilia mikutano ya kimataifa, Marekani na China mpaka mwaka juzi, miaka mitatu iliyopita, walikuwa wanagoma kushiriki kwenye mkutano wa kimataifa wa COP na hata kutoa pesa katika kusaidia masuala ya tafiti na uwekezaji kwenye nchi hasa za Afrika ambazo angalau inaonekana kuna misitu mikubwa. Lakini baada ya kukumbwa na vimbunga Marekani imekuja kurealize kwamba masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yapo na ni kweli. Na sasa amekuwa ni participator mkubwa na mtoaji mkubwa wa fedha kwenye masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama taifa juhudi zinafanywa katika level ya kimataifa na level ya kitaifa. Kimataifa ni muhimu kwa sababu tukiachana na masuala ya pesa, tafiti wanazofanya wenzetu zinatusaidia. Haya makubaliano ya kimataifa yanatoa nafasi kwa nchi kupeana hata ujuzi mambo mbalimbali kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania ukisema peke yako usikabiliane nayo ni kweli, lakini Uganda na Kenya wakabiliana nayo, lakini bado Tanzania utakuwa ni mzigo kwao, kwa sababu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni mtambuka. Hayapo stagnant kwamba ni Tanzania tu, yanaathiri Tanzania na ulimwengu. Kwa hiyo kuwa pamoja na wenzetu ni jambo la msingi. Lakini pia kutumia local information au teknolojia ni muhimu, kwa sababu madhara yanayotukumba hapa ni yale yale kama nchi zingine, lakini tu location na masuala mengine yanabadilika. Kwa hiyo hata ule intensity au ukubwa wa madhara unategemeana sehemu na sehemu. Lakini tatu, tumezungumza swala la pesa. Pesa ni muhimu, lakini kama kuna sehemu tulisema kwamba tutahitaji sana kutegemea wafadhili, basi naomba mtusamee. Lakini naamini presenter wa kwanza alisema kwamba tunahitaji kufanya investment na akauliza, je, swala la pesa linahitajika? Na mimi nikaja nikatoa clarification kwamba pesa inahitajika. Sasa na nikauliza wakati natoa presentation, ni jukumu letu sisi kutoa mawazo, hizo pesa tunazipata namna gani, badala ya kujampu kwamba tunategemea from donors. Hapana, donors wapo, lakini sisi kama sisi tunafanya nini? Kodi ziongezwe au kodi iwekwe wapi tupate pesa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi? Au kama tulivyopendekeza wengine, kuna magari yananunuliwa sijui na nini vitu kama hivyo. Tutoe sababu zenye tafiti, yani reason kwa nini gari fulani tusitumie, tutumie gari fulani, tusitumie majengo fulani majengo fulani, tujenge hivi kupunguza pesa, hizi pesa ziweze kutumika kwenye masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nashukuru, naomba nimalize.
Asante sana jamani, naomba tuwapigie makofi. Let's just clap hands for them as you go back to your seats. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Wametuelimisha sana na naamini kila mtu hapa ametoka na kitu tofauti. I would like to take this opportunity to welcome a representative from our partner at the Embassy of Ireland to give us a few closing remarks. In a few minutes, you're welcome. Can we please all clap our hands? They are our partners who made this possible. Yes.
Habari ya asubuhi. Jina langu Suzanne Keating. Ninatoka Ireland. Ninafanya kazi ubalozi Ireland. Alafu, that's where my Swahili ends. Pole sana. So if you'll forgive me, just a few concluding remarks in English. May I first thank you so much for this very energetic debate and conversation that we've had today about shaping Tanzania's future. It has been so good to see the energy in the room and the lively conversation. And I think as Ireland, this is our first time supporting this policy forum. And it's really important to see it in action, and I really congratulate the organizers of today's event. I think our panelists have already summed up the many things that have come up in the conversation, but I just want to share with you maybe four messages that I will be going away from today. The first is just today has shown the importance of research to help us make these informed choices. I think Dr. Jamal said it so well in his opening statement that when we think about the problems of climate change, we do have choices to make, but we need to make sure that these are informed choices.
So I think the work of REPOA and others in bringing that data to us and bringing it in a very practical, lively way through these conversations is so important. But one thing I would say, certainly in my country, it is really important that we don't get overwhelmed by the challenge of climate change. Sometimes it feels there is so much against us. But I get the sense from the conversation today, if we break it down into practical solutions and we start incentivizing those solutions, we will make those right choices. We need to make sure that this is a conversation about hope and not just about challenge. The second message I heard or I will be taking away, this is a global challenge. And it's really important that Tanzania knows that as Ireland, we are also on that journey. And we have to work together if we are going to solve it. For me in Ireland, just to share a little bit of our story around climate. The most important agents of change in Ireland has been our young people. They knew well before us, were they, the importance of really making change around climate. And it is them that asked our politicians to be held to account and to bring some urgency to this debate. So I really applaud the youth in Ireland. I'm looking forward to hearing more about the change movement here in Tanzania, the role being played by civil society and young people. Because let us not forget, it is their future that we are talking about today. I am proud in Ireland then that our politicians have listened. And so for us, climate is one of our key priorities. But it is important that you know that it has three strands. The first strand is to take responsibility for our actions. Ireland recognizes that we must get our own house in order. We cannot be preaching to others. We have to make change within our own country. I think secondly, and one that has come up more and more, and it was already brought up today, is the important link between climate and security. We have to acknowledge beneath, after the calm of this room, that the world is in a very troubled space. And we have to be talking about the link between climate and security if we are going to make the significant change that it needs. But lastly, Ireland also recognizes the responsibility to developing countries. We've already heard today a lot about money around climate finance, and Ireland recognizes that is part of the puzzle. Okay. But for us in supporting Tanzania and our other developing countries, when we talk about access to climate finance, we want to prioritize two things: the importance of climate adaptation, and more and more, the importance of the conversation around loss and damage. Those are two areas that we are working very hard in. My third takeaway from today, and I know you are going to do this, we cannot just talk in rooms like this. We have to act. And that's why I've been very pleased this week. We have been in Dodoma for the week, linking with some of our partners, and we saw the practical actions that are possible. I started by meeting my colleagues at UNDP. And what they showed me was It is important to have role models. Anyone, if they go to their compound now, Aaron will see you'll all flood there now to see their amazing electric cars and their solar panels. That role modeling is important, so we must all think about that. But I know their work is also supporting the government on important things around the enabling environment, particularly around standards, around regulation, as we spoke about today, the importance of governance. But yesterday I spent 5 hours in a car going to the most remote place called Gali Gali. At one stage I wondered where the road had gone. But what we saw there was from our partner Elico. And what they had done, very simply, had put some solar panels on the medical dispensary. It's a simple technology. And yet the change it can bring to that remote village is extraordinary. And let us remember, ultimately, this journey around climate has to be about people, and it has to be about those people that are furthest behind. So we saw with that simple technology, pregnant mothers can now have electricity when they are giving birth, and that there is more opportunity for health facilities just through that technology. I will admit I also got the thrill of traveling on an e-motorbike. I suggest everybody buys one. They're fantastic. Again, simple technologies that can make a difference for healthcare workers to go to all the remote villages. And lastly, just to say, we also visited a village called Chemba, with our partner Continu is working on nutrition. It was a real reminder that whatever you're working on, climate has to be integrated into our work. And there we looked at water harvesting in the school, and yes, we planted trees. And I agree, this whole climate debate isn't just about trees. But if it will help children bring awareness around climate, I'm happy to plant as many trees as is needed. So I really do thank our partners, and they really showed that practical action. We have to incentivize change if we are going to ask others to do it. But two quick reflections from those partner visits that I heard today. The importance of learning from indigenous communities. We have to start where they are, and we have to listen to them and build from what they're doing. How often have we seen in this development circle, flying in solutions will not work. But the other important thing I saw and heard, and it was stressed again today, this isn't just about money. It is about changing mindsets, and it is about leadership. Lastly, and very briefly, one thing I think is really important, and I'm glad it came up in the table debates. For us in Ireland, it is really important to link the challenge of climate change with the climate of gender equality. We have to understand the challenge of climate has a particular dimension on women. They are the most vulnerable. And in all our actions, we have to think about that, we have to understand that. But equally important, we have to recognize that women play an invaluable role as leaders in their community. They are not only facing the challenge of climate, but I also think they can be part of the solution. Again, I'm very proud in Ireland, our former president, Mary Robinson. She is a hero of mine, but I think a hero of many globally for her stand on climate change and bringing women leaders' voice into this space. So lastly, may I thank you all again. As you can tell, I've come away with so many ideas, and I look forward to more of these conversations. Can I particularly thank our panelists, To Dr. Jamal for an amazing presentation and conversation. To Clarence Nkwere from NEMAC, thank you very much. And from Felesta, good to see you here also from the President's office. Another big thank you to our amazing moderator, Subira. Can I thank the organizers, including my own team and my hero in my office, Fazal, who is our climate lead. He has done a wonderful job. So thank you all today. I go away energized. I go away with more determination and, as was said today, urgency around this conversation. And I'm sure you all will today as well. So thank you to you as climate champions, and asanteni, kila la heri. Asante.
Asante sana. Asante. Naomba tupige makofi tafadhali. Thank you so much. Thank you so, so much. We living here all energized. Kila mtu anatoka hapa na nguvu, right? Yes. Ningependa kushukuru ubalozi wa Ireland for the partnership, serikali za mitaa, wawakilishi wa mashirika mbalimbali, Azaki, wadau na viongozi mbalimbali kwa kuja kushiriki na sisi Policy Forum Breakfast Debate Dodoma Edition. Tumefurahi sana na tunawashukuru sana, na sasa hivi tushajua tukija Dodoma breakfast debate zetu zinakuwa masaa 2, saa 2 hadi saa 4. Kwa hiyo sasa hivi nahisi tukija Dodoma inabidi iwe 3 hours, yani saa 2 hadi saa 5 ndio tumejifunza kitu kipya. Asanteni sana, karibuni sana. Follow us on social media. Have a very good weekend and a Friday. Asanteni sana. Thank you. Ningependa kuwaita Madam Felista Boniface, Dawson, Ernest, Clarence, Crispin na Aziza mbaki kidogo. Hawa niliowataja. Asanteni sana tafadhali. Thank you. Ambao hawajajaza naomba mscan hapa tafadhali, mtujazie please, please.
Mon chéri,
Ambao hawajajaza evaluation, please scan this QR code afu mtujazie. Thank you.
kama uchawi